La kusikitisha na pigo kubwa kwa upande wa tasnia ya filamu, ambapo hivi punde leo Aprili tarehe 14 kifo cha msanii anayejulikana kama Maunda Zorro amefariki dunia na chanzo kikiwa ni ajali ya gari jijini Dar es Salaam. Taarifa hizi zilianza kutokea katika chanzo kikubwa cha ajali ambapo tulimpata aliyesimulia jinsi gani ambavyo ajali ilitokea na tulipata kuona namna ambavyo ajali ilitokea. Na ukitazama katika pande zote wakati wote ambapo alipokuwepo marehemu akiwa hai, alipata kuzungumza mambo ambayo yalikuwa ni tishio, huku yakionyesha kuwa huenda anafahamu kwamba kifo kitatokea, na imekuwa ikitokea kwa watu wengi, hususa watu maarufu pale ambapo wanapotaka kufariki. Na tukitazama hususan pia kifo cha mwigizaji wa Injili kilivyotokea huu mwezi wa 4 hivi punde, anayejulikana kama Nwachukwu ambaye amefariki dunia hivi punde na kutoka Nigeria. Ni yule aliyeimba nyimbo ya Ekwueme pamoja na Ochimana waliimba nyimbo ya Ekwueme. Basi unapata kuona ni jinsi gani ambavyo upande wa wasanii wanapofariki basi huwa kuna vitu dalili zinakuwa zinaonyesha, tunapata kuona katika wasanii wengi. Basi hizi ni taarifa kuhusiana na kifo cha msanii huyu anayejulikana kama Maunda Zorro ambaye amefariki hivi leo, na mazishi tutapata kuyafahamu hivi punde.
Nitaendelea kukujuza kikubwa. Kama bado hauja subscribe basi subscribe ili kusudi tuende kuwa pamoja kabisa fresh.